Yani ananitaka kimapenzi yule baba, na mimi siwezi kufanya hivyo, nikaa nakataa. Sasa nikikataa vile, yule mama akirudi anamtia maneno mke wake, yani anamwambia huyu mtoto ni mjeuri sana, nikimwambia fanya hivi hataki, nikimwelekeza hivi hataki. Sasa yule mama unakuta ananisema, saa nyingine ndo kama hivyo, nipo ugenini, ananipiga, yani ananiadhibu, na mimi pa kwenda sina. Unakuta ninateseka kiasi kwamba ni sijui hata nisimulie vipi.
Yetu kama kawaida kuweza kusogezea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kujili mtaani. Sasa hivi tuna tukio moja la kusikitisha kidogo la huzuni ambalo linamhusu yule dada ambaye aliweza kutoka Tanzania na kwenda kule Zimbabwe kwa ajili ya harakati za hapa na pale, lakini harakati zake zilivyoshindikana, basi aliingia kwenye sakata fulani ambalo kiuhalisia halikuwa zuri sana kwake, lilikuwa ni baya na liliweza kumletea hali fulani ya msongo na kumsononesha sana. Dada, habari?
Nzuri ndugu mtangazaji.
Okay, unaweza ukakumbusha jina pia kwa watazamaji wapya, unaitwa nani vile?
Naitwa Mariam.
Okay, dada Mariam, tumezungumza mambo mengi sana mara baada ya kuweza kufika kule Zimbabwe na kuweza kurudi, lakini kuna jambo jingine ambalo lilionekana silo kidogo. Unaweza ukatuambia ni jambo gani hilo?
Badala ya kukimbia kule Zimbabwe, nikaa nahangaika tu mtaani natafuta msaada.
Ndio. Ndio.
Nashukuru Mungu, katika kuombaomba msaada kuna mama akaniokota.
Yes.
Akaniambia kwamba anataka tuende tukaishi yote kama msichana wake wa ndani.
Ni mama wa kule kule Zimbabwe.
Ni wa kule kule Zimbabwe. Nashukuru Mungu, yani Kiswahili anakijua lakini sio sana. Kwa hiyo nilipata ni urahisi kidogo kumwambia kwamba nina shida nisaidie.
Okay, sawa. Kwa hiyo alitaka kutunze kama house girl.
Yani alitaka nitunze kama house girl wake wa ndani, yani nimsaidie kazi za ndani.
Okay, sawa. Tuanzie hapo sasa. Mara baada ya yeye kutaka uende ukafanye kama house girl, nini ambacho kiliendelea? Twende.
Mimi alivyoniambia vile, kwa sababu kule sina ndugu na kama hivyo maisha yenyewe ndo kama hivyo, nikaamua nikubali kwenda kwa yule mama, kwenda kuwa msichana wake wa ndani ili na mimi nipate kustirika, ni pakulala, pakula, kwa sababu nchi yenyewe ni mgeni mimi pale.
Sasa ukaamua kwenda ili upate pakulala, pakula, kwa sababu sehemu ambao unakwenda ni sehemu ya ugenini. Nini ambacho kiliendelea sasa mara baada ya kuweza kufika pale?
Badala ya kufika pale, yule mama anaishi na mume wake pamoja na mtoto wake, yani lika kama la kwangu tu, tunafanana yani umri.
Ni mtoto wa kike au wa kiume?
Ni mtoto wa kike wa yule mama.
Okay, sawa. Kwamba wao huyo mtoto alikuwa hawezi kufanya kazi za ndani mpaka ukalazimika ufanye.
Si unajua mambo tena ya kudekezwa, ndugu mtangazaji, unakuta mtoto kama hivyo kibosi. Unamkuta mtoto wa kibosi hajui kufua, hajui kupika, yani kashazoea kila kitu kufanyiwa.
Okay, sawa. Sasa mara baada ya kuweza kufika pale na kukutana na huyo mtoto, nini ambacho kiliendelea hapo?
Badala ya kufika hapo, yule mama akanitambulisha kwa mwanae na mume wake pia, akasema huyu ni mdada wa kazi, atakuja atakuwa anatusaidia kazi ndogo ndogo za hapa nyumbani. Yule baba akasema sawa, haina shida, kwa sababu ni binti kama binti yangu, mwache tu akae.
Okay, akakupokea na kwa sababu ni binti basi uendelee kukaa. Nini ambacho kiliendelea ulivyoendelea kuishi hapo?
Badala ya hapo nimefanya fanya kazi kama, yani nishaanza kuzoea kama wiki 3 wiki 4 hivi, nakaribia kama mwezi, yule baba akaanza yani kuonyesha tabia tofauti.
Tabia gani hizo?
Kusema kweli yule baba alikuwa yani anasubiria kama hivi, yule mama anaenda kazini, yule mtoto anaenda shule, yeye anazugazuga pale, yani kama vile anaenda kazini, baadaye akiona mkewe kashaenda kazini anarudi ghafla tu bila taarifa bila nini.
Anarudi, akirudi anarudi kufanyaje hapo?
Akirudi ndio hivyo anaanza yani kunisumbua sumbua kama hivi, akinikuta jikoni ananishika. Mimi naambia baba mimi sitaki. Yeye ananiambia hutaki nini? Hapo unavyofikiria unakaa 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 bure. Nikamwambia lakini si nimekuja kufanya kazi, kwa maana hiyo sikai bure, nalipia kukaa kwangu hapa. Lakini yule baba haelewi. Yani ana michezo yani ya ajabu ajabu yani.
Ase, ni jambo la huzuni. Unasema alikuwa na mtoto huyu baba ana makamu ya kwako wewe.
Ana mtoto kibinti sawa na mimi.
Wakati anafanya mambo haya mtoto alikuwa wapi?
Yule mtoto anaendaga shule na dada yule yani ni huyo mama alonipokea hapo, naye pia anaenda kazi, naye pia ana kazi yake. Lakini sasa anavizia mtoto kashaenda shule, mke wake kaondoka, yeye anarudi tena baadaye.
Mtoto anaenda shule ana makamu kama ya kwako na anakwenda shule. Anaonekana anasoma shule gani huyu ya kubwa kiasi hichi?
Yupo sekondari.
Okay, yuko sekondari advance eh? Okay, sawa. Sasa mara baada ya kuwa hivyo, nini ambacho kiliendelea kutokea?
Yule baba yani kama hivyo anavyokuja ananifuatafuata, yani tuseme yani ananitaka kimapenzi yule baba. Na mimi siwezi kufanya hivyo, nikaa nakataa. Sasa nikikataa vile, yule mama akirudi anamtia maneno mke wake, yani anamwambia huyu mtoto ni mjeuri sana. Nikimwambia fanya hivi hataki, nikimwelekeza hivi hataki. Sasa yule mama unakuta ananisema, saa nyingine ndo kama hivyo nipo ugenini, ananipiga, yani ananiadhibu na mimi pa kwenda sina. Unakuta ninateseka kiasi kwamba ni sijui hata nisimulie vipi.
Na unatuambia alikuwa na binti yake huyu, haujapata kumueleza yale mateso ambayo yanatokea binti yake, uone anakusaidia vipi?
Yule binti sikuweza kumwambia kwa sababu kwanza naogopa. Yule baba akashanitishia, nikiongea kitu chochote atachonifanya nitajuta. Sasa ndugu mtangazaji, na mimi naogopa pale ugenini, sina ndugu, nitafanya nini? Nabaki tu naumia mwenyewe moyoni.
Okay, sawa. Na haya mambo ambavyo yamezidi kuendelea sasa, haya mateso yanazidi kuwa makubwa, nini ambacho kilifuata baadaye?
Badala ya mateso kuwa makubwa, yule mama naye yani si unajua lazima amsikilize mume wake, na mimi ni mgeni tu pale, hawezi, si unajua nchi za wenzetu zingine zinakuwaga wana yani wakikuona una ndugu nini unateseka. Basi nikaa nateseka hivi, mwisho wa siku kwa kusema kweli ndugu mtangazaji, nikakubali tu matokeo ya yule baba. Nikamwambia basi sawa, nimekubali ili nipate na mimi kuishi kidogo, kwa sababu yule mama alikuwa ananitesa. Alikuwa hadi anafikia hatua yani ananiunguza hata na pasi na maalama huku mgongoni ya kupigwa, yote kwa sababu yule baba alikuwa anamtia maneno.
Kwa hiyo mara baada ya kuona mateso yamekuwa makali sana, ina maana ulikubali kuweza kumwangukia yule baba.
Nilikubali tu, nikamwambia baba basi sawa, nimekubali, lakini iwe siri, mama asijue, maana akijua haya mateso ninayoyapata na si yule mama kama vile ataniua.
Okay, sawa. Ulifanya hivyo kwa ajili ya kuweza kujinusuru, lakini kiuhalisia hukuwa na hali yoyote ya kumpenda, ndivyo au ninahisi tofauti?
Sikuwa na hali yoyote ya kumpenda kutokana na mateso yamezidi, ndugu mtangazaji, kama nilivyokuambia. Na pia ukiangalia shida nilizopitia badala kutoroka kule kwenye kukatwa vidole, alafu pia sina ndugu katika hii nchi, ikanibidi tu nifanye hivyo hivyo anavyotaka yeye ili na mimi ninusuru.
Okay, sawa. Ilibidi ufanye hivyo ili na wewe ujinusuru, maisha yapate kuendelea. Nini ambacho kiliendelea sasa mara baada ya kuweza kukubali kufanya vile ambavyo baba anataka?
Badala ya kufanya hivyo, ndugu mtangazaji, baadaye yule mama alikuja kugundua, kwa sababu yule baba alishindwa kujizuia. Shaona, si unajua mapenzi tena. Akashindwa kujizuia. Kwa yule mama akaja akagundua. Kwa yule mama alivyogundua, yani ndo mateso yalizidi mara mbili yake, aliniwekea chuki. Chuki ambayo unajua kabisa mtu huyu ana chuki na mimi. Sema anatafuta namna ya jinsi ya kunifanya.
Alikuwekea chuki sana huyo mama ambayo kiuhalisia chuki ilikuwa ni kubwa sana. Na vipi kwa mtoto wake, aligundua kitu kama hicho au bado hakugundua?
Mtoto wake yeye tu alikuwa ananiuliza uliza tu maswali. Mbona mama sasa hivi hakupendi tofauti na mwanzo? Afu mbona upo karibu sana na baba? Naambia hamna, labda kwa sababu tu kuna saa nakoseaga labda ndio maana mama labda ananiadhibu. Si unajua tena mimi sio mkamilifu. Yaani nilikuwa namficha ficha tu hivyo yule mtoto kwa kusema ukweli.
Okay, sawa. Ulikuwa unamficha ficha yule mtoto ili mradi asiweze kugundua kitu. Nini kiliendelea sasa hapo mara baada ya mama kugundua na kuweza kujaribu kumficha ficha? Nini kiliendelea hapo?
Badala ya hapo yule mama kama nilivyosema alikuwa na chuki na mimi. Badala ya hapo yule mama akafanya mipango yake mwenyewe. Kwa sababu naongea hivyo na sababu. Kuna siku tulilala ndani, usiku ilikuwa, tulikuwa tumelala mimi na kwa sababu mimi nalala na yule binti. Tukawa tumelala. Mara ilipofika katikati ya usiku, si unajua tena nikataka kwenda msalani.
Nikanyanyuka bila kumstua yule binti wala nini. Mimi nikatoka zangu nikaenda msalani. Nilivyoenda msalani ni kama Mungu. Naingia msalani na nasikia geti huko getini, yani kama watu yani choko choko. So unajua kama mtu akiwa kama hata mwizi akija lazima akipanda kitu lazima utasikia kama kuna purukushani purukushani fulani hivi. Ehe. Mimi nikasema hicho nini tena saizi usiku? Kuna nini huko nje? Nikajibana kwanza chooni nisikilizie huko nje kuna kitu gani. Badala kama sekunde kadhaa hivi kulikuwa kimya, kumetulia. Mimi nilivyoona kimya nikachungulia, sikuona kitu. Nikasema labda tu vitu tu vimepita. Ikanibidi nitoke chooni nikaingia ndani. Nilivyoingia ndani chumba ninacholala, ndugu mtangazaji, Mungu nusuru.
Kulikuwa na nini?
Nilimkuta yule binti amefariki, yani ameuliwa. Sasa sijajua wale watu walioingia wana dhamira gani, kwamba labda wametumwa na yule mama. Mungu kanusuru, nilivyoingia kule chooni ndio ikatokea, yani sijaelewa.
Yule binti si ni binti wa yule mama pia?
Yule binti ndio ni binti wa yule mama. Kwa maana yule labda itakuwa ni mpango yule mama kauchonga, kwamba kwa sababu sikashagundua mimi natembea na mwanamume wake, na kama nilivyokuambia alikuwa anachukia wazi wazi kabisa, ananichukia. Kwa alivyogundua hivyo, nahisi atakuwa kawaambia majambazi waje waniue. Sasa Mungu, si unajua Mungu bwana, sio siku zote ukiomba mabaya atakupata. Ndio hivyo, bahati mbaya mimi nikaingia chooni kuenda kule majambazi wale, kwa sababu yule binti ni sawa na umri wa kwangu mimi, yaani tunafanana vimo, moja kwa moja wakajua labda ni mimi. Kwa hiyo ndio maana wakamua yule binti.
Sasa ulivyotoka na unakuta yule binti ameweza kuuliwa pale nje, pale chumbani, ulichukua reaction gani?
Mimi nilichofanya nikapiga kelele, kwa sababu ni kitu cha kuogopesha, na pia tupo wawili tu, mimi na yule ndo tunaolala mule. Nikapiga kelele, kupiga kelele, mamake akatoka na babake akatoka, wakaniuliza kuna nini? Nikamwambia mimi sijui, nilienda chooni namkuta mwenzangu hivi. Yule mama hakutaka kunielewa, ndo kwanza ananiambia umeniulia mtoto wangu, umetembea na mume wangu ukaona haitoshi, ukaamua sasa umuue na mwanangu, na kwamba utanieleza, yani utanieleza, yani sitokubali, nitakufikisha mbali binti.
Okay, anakuambia hatokubali, atakufikisha mbali. Ambaye ndiye alikusababishia hayo matatizo, yeye alikuwa anachukua jukumu gani baada ya kuweza kuona hivi?
Yule baba hakuna jukumu lolote alochukua, maana sasa anamuogopa, anaona mkewe, kwa sababu kashajua kashafanya mambo kama haya, alafu tena yule binti amefariki. Kwa hiyo hana jinsi ili ajikombe kwa mke wake aonekane kwamba si ya ukweli. Yule baba naye kanigeuka, kaamua kusema na mimi, kwa kusimama na mke wake kusema ni kweli mimi nimeua binti yao.
Okay, sawa. Basi tuombe tutaweza kuimalizia kuendelea na story hii baadaye ili uweze kutusimulia zaidi tuweze kuelewa nini ambacho kinafuata. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuombe usubscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.